Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo? Hii hapa ni 2023 so far. Tumekuwa kimya kwa wiki kadhaa. Hii ni kwa sababu wengine waliugua, kulitokea changamoto za hapa na pale, lakini we are back baada ya Chris kupata unasema kulikuwa kuna upepo fulani ulipita.
Yeah. Pepo fulani mbaya sana, unapata mafua, kifua, alafu na homa fulani kali ambayo haisikii dawa kabisa.
Yeah. Yes, so wengi pia walipitia hiyo. So baada ya wewe kukaa muda, Presida akapata hiyo pia. Then kwa sababu tunaishi pamoja haikuwa rahisi kuweza kukwepa.
Yeah. Kukwepa.
Kwa hiyo Presida Baby Sky akapata hiyo mafua makali, homa kali sana, na mimi nikaja nikapata. Ni wewe tu ndio hujaugua wewe.
Yeah, mimi kikweli nashukuru Mungu.
Immune system yako iko vizuri wewe.
Yeah, kidogo nashukuru Mungu sijapata.
Lakini ilikuwa noma sana, alafu inachukua muda mrefu
Hatari.
Yeah, haitoki mwilini yani.
ku recover. Yeah.
Yeah.
Naamini pia kuna baadhi ya watu kwa sababu kuna wimbi jipya la COVID by the way duniani kote. Story ni kubwa Italia, watu kibao walikuwa wanaugua na nini. Na hapa Afrika pia tumeona kwa sababu hii kitu sijui inasambaaje. Kwa hiyo ilikuwa ni kama hiyo influenza, na actually hata Wizara ya Afya ilisema kuna wimbi kama hilo. Anyway, so we are back. Tunaendelea tena kumalizia episode kadhaa chache tu ambazo zimesalia kwenye 2022 so far. Tumwangalie ALIKIBA mwaka 2023, mambo yamekuwaje? Other than that mambo yanaenda vizuri lakini.
Yeah, we good. Tuko sawa.
Tuko sawa. Tuko sawa.
Tuko sawa.
Okay. Mzee umekufululiza sana kwenye event, utulii wewe.
Nice. Unajua Disemba na vitu vingi sana.
Eh? Yeah. Hapa penyewe hapa tukimaliza wasubiri wa sehemu.
Yeah, kuna tukio usiku wakongwe wale kina Inspector Harun wana jambo lao, sijajua na babu na baadhi wengine wasanii wengine wakongwe malejendari kwa shishi pale.
Wana jambo lao. Inspector nani? Inspector na nani? Wanafanya wapi?
Kama legendary.
Okay. Yeah. So wana jambo lao.
Malejendari, sijajua si ni sijajua wamechagua hiyo site kwa shishi, yani sijui kuna issue gani leo usiku wale.
Imekuwaje wanafanya kwa shishi pale? Okay.
Labda si masuala ya show zao za kufunga mwaka au ni nini. Au sijui kuna kitu gani yani bado sijapata kujua.
Yeah. Anyway, tutaona kwa sababu tukio tutaenda kulicover, tutaona kinachoendelea.
Yeah.
Okay, so we are back. Kama ambavyo nimesema tumwangalie ALIKIBA mwaka 2023, kitu gani ambacho kiliandikwa na sisi kukifanya. Februari 16 tuliandika headline inasema makeup ya ALIKIBA ni tatizo, aliyempaka alaumiwa, baadhi waikosoa. Vipi wewe unaionaje ile makeup ile? Vipi? Mimi nilikuwa najifunza kunyoa yule, kama mwanafunzi anajifunza makeup.
Yule kule alimkosea kwa sababu mimi nilimuuliza nani yule mtaalamu wa makeup Zuri.
Yeah.
Nikamuonyesha ile picha ya ALIKIBA.
Justina George.
Nehe, nikamwambia vipi hii watu walikosoa sana. Akasema kweli kwa mwanaume ile sio makeup nzuri. Yaani alimkosea. Unajua wanaume kuna namna ukimpaka tukisikolee sana isionekane. Kwa yule bibi ambaye alimpaka ALIKIBA alikoleza ikaonekana sana. Kwa hiyo kwa upande wa mwanaume alimkosea.
Yeah.
Haikuwa nzuri. Labda ALIKIBA aliamua tu ile trend.
Well, ndo maana Zuri, Justina George wana chuo kabisa kwa ajili ya fani kama hizi.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi wasanii wawe wanazingatia hivi.
Uangalie na watu
Wale nani anamfanyia makeup, kwa sababu yeye ni celebrity.
Kabisa.
Unaona, ingekuwa nchi za wenzetu kama Marekani hivi ingekuwa ni aibu sana, wangemchamba mno kwenye hizi nani.
Kweli.
Na tumekuwa tukiona
Yeah.
Yeah.
baadhi ya watu labda kama wardrobe malfunction inavyokuaga. Kwa hiyo ile makeup kwa kweli ilikuwa imekaa kushoto sana.
Yeah, ile kweli.
Na nafikiri unajua kwa sababu ni mwanaume, kwa hali pengine ya kuona tatizo. Unajua sisi watoto wa kiume hatujui vitu hivyo.
Yeah.
Umepakwa tu na hisi wewe uko fresh, umependeza tu na nini. Na ukijiona umeng'aa vile na nini unaona kama yes imekaa penyewe. Lakini ingekuwa ni mtoto wa kike asingekubali kupakwa vile, angegundua kabisa kwamba haiko sawa.
Yeah, angeona. Yeah.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo, labda hali kwenye timu yake watoto wa kike wachache wa kumtazama kidogo kabla hajaenda mjini.
Yeah.
Nafikiri ndio sababu.
Tuliona kuna mchekeshaji alifanya utani kwamba yeye ndo amemfanyia makeup, kwamba amefanya kumkomoa, alafu Kings wakatoa onyo, tamko ya kwa sababu alikuwa na mock na vitu kama hivyo, akilitafsiri na wengine waliamini kwamba kweli yeye ndo aliyemfanyia makeup.
Tamko. Yeah.
Anyways, hayo yaliisha Machi 12. ALIKIBA afunguka kilimo kilivyompa mkwanja, aonesha shamba lake la nyanya. Hivi shamba lipo kweli ama ilikuwa ni promo?
Unajua ilivyokuwa imekaa. Anyway, mwanzoni tulivyoona mposti niliona kama ni kitu serious.
Yeah.
Lakini baadaye maybe inawezekana ilikuwa ni sehemu ya tangazo sio na nini, unaweza ukaiona hivyo kwa sababu hatujaona kampeni fulani kwa alikuwa na push, so hatujaona mwendelezo.
Yeah. Au kampeni fulani. Yeah.
That's why tunasema hivyo, kwa sababu kama ni kitu chako na uliamua kuonyesha, basi watu ambao wanataka kuwa inspired kutoka kwenye unachokifanya wanataka pia waone maendeleo baada ya pale, umewezaje, umevuna, umepata nini.
Yeah. Picha zingefuata baada ya hapo.
Yes. Kwa hiyo kukosekana kwa mfululizo wa matukio ndo kunafanya tuamini kwamba pengine ilikuwa maybe ni issue tu ya campaign.
Sema Alikiba sio mtu wa hivyo sana wa kuwa anaweka vitu vyake. Pengine labda aliamua kutumia hiyo kampeni kuonyesha shamba lake kwa kipindi kile. Alafu baada ya hapo akaona sasa sio vyema sana kuwa na post picha mwendelezo kwa sababu sio mtu wa hivyo.
Yeah. Yeah, lakini unajua shamba, kilimo waga haionekani kama ni kushow off. Yani ni tofauti na mtu anavyoonyesha hela,
Yeah.
Yeah, sure.
anavyoonyesha majumba. Yani mtu ambaye anaonyesha shamba analima, sidhani kama hata wao anavutia haters wowote. Sababu ni kitu ambacho mtu yeyote anaweza kufanya.
Yeah, unajua watu wengi kiufupi ni kwamba kuonyesha sehemu unayofanya kazi ama kitu unachokifanya kikuongezee pesa sio kitu kibaya wala sio show off.
Yeah.
Show off ni kuonyesha mafanikio uliyopata kutokana na hicho ambacho unakifanya.
Yeah.
Hiyo ndo hivyo. Mwingine ataonyesha hela mpata kwenye muziki, labda ndo hivyo amelima, amevuna na nini akaposti mamilioni ya pesa.
Yeah.
Hiyo kidogo inaweza kuwa sio sawa, lakini yeah, hakuna shida na hiyo.
The process watu hawana shida nayo.
Mtu anaonyesha kwamba niko shambani leo, mazao yangu yamefikia hapa na nini.
Yeah.
Ni kitu sawa kabisa ambacho pengine kina inspire watu wengine, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawaamini maybe kwenye kilimo, wanavyomwona mtu kama Ali amefanya na amefanikiwa, ingekuwa kama inspiration kwao, au sio? Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya kwa wanavyosema, hata kama Ali sio mtu wa kuonyesha, hapendi kuonyesha majumba kwa sababu ni mafanikio ameshavipata sasa tayari, sio vitu vyake, sio mtu wa kuonyesha mambo kama hayo.
Yeah. Hela hawezi onyesha. Yeah.
Lakini sioni kama pengine angeona kuna ubaya wa kuonyesha process nzima ya maendeleo yake ya shamba na vitu vingine.
Kwa sababu haina tofauti na msanii anapokuwa studio anaonesha wakati anarekodi behind the scene, au sio?
Yeah, ana record, yeah.
Hamna mtu anayehate hivyo. Anyways, hatujui by the way. Mei 13, itazame vizuri video hii. Unadhani Alikiba alimkabidhi nini mdogo wake hapa? So ilikuwa ni show fulani hivi ambapo Ali alikuwa anatumbuiza, then akawa amegundua kuna kitu hapa hatakiwi kuwa nacho, akakichomoa, ano mdogo wake akakichomoa akaondoka nacho. So wengi wakaona kwamba ni mguu wa kuku, paja au mguu wa mtoto,
Kuku. Kwamba ipo hapa. Nakwambia ipo hapa.
iko hapa.
Na hapa ipo.
Na hapa ipo.
Lakini ile kwa mujibu wa hii story tuliyoweka, 95% watu walisema yenyewe ile.
Well, ni kweli kwa sababu kwa mtu kama Alikiba sio ajabu kumwona anamiliki, kwa sababu tayari ana kila sababu za kujilinda. Yani ni mtu maarufu, tayari amefanikiwa na nini. Kwa hiyo maadui pia, unajua unapofanikiwa maadui wanakuwa wengi.
Yeah.
So watu wengi kama yeye wanapenda pia kuwa na kutembea na vilinda usalama, au sio? Kwa hiyo sio ajabu kuona kwa mtu kama Alikiba kuwa nayo, na ndio maana nasema kwamba asilimia, kama unavyosema, 90% ya watu wengi wanaamini, kwa sababu tayari kwa mtu kama Alikiba ni mtu ambaye ana deserve kuwa na kitu kama hicho, na yeye labda amekuwa anaenda nao kila mahali, kwa sababu mpaka kujisahau kupanda nao kwenye jukwaa pale, jambo kidogo ambalo kama so la mchezo mchezo, kwa sababu kwenye stage huwezi ukafanya chochote pale kujilinda, hata kama imetokea umeshambuliwa utafanya nini pale? Basi unaweza kushuti watu ovyo ovyo bure.
Utajikuta unashuti watu bure tu.
Ile pale ni kweli umetaitiwa kwa mwenyewe, hauna namna ya kujitetea, ndo unajiokoa nayo. Lakini pale kwenye halaiki sidhani kama pengine kulikuwa kuna matumizi yoyote ambayo hata kama ingetokea emergency yeye angeweza kuitumia.
Esco, kwenye maisha yako wewe una wish kumiliki chombo cha moto? Nikisema cha moto naweza kafikiri magari, mguu wa kuku.
Mguu wa kuku. Nafikiri ni mimi natamani.
Uwe nayo. Ya nini sasa?
Natamani kwa sababu unajua kwa usalama tu, umeona unajua kuna mara nyingi nakaa na ndugu yangu tunazungumza hapa kwa ajili ya usalama, kujilinda, kwa sababu vitu ni vingi sasa vinatokea, umeona katika maisha haya, unaweza kaenda sehemu matukio ni mengi, uko na familia yako, labda kwenye usafiri, wanakuja watu wanawavamia zile. Kwa hiyo ukitoka ukipiga juu ile, unapiga juu tu, ukipiga juu wanaondoka wote.
Unawachezeshea kwanza pale. Unawatisha kwanza.
Yaani hakuna mbabe katika ile, hata uwe na nguvu kiasi gani, hata muwe 100, mtu akitoa akipiga juu ile mnakimbia wote. So kwa sababu tu usalama ni kitu muhimu sana. Na wao pia wanafikiri ambao wanatoa vibali vya kumiliki ya silaha wanaangalia pia, watakupima akili, una akili timamu na utawapa sababu kwa nini uwe nayo. Mimi ni mtu wa media, natembea na kamera za milioni 5, Umeona, na laptop za milioni 3 na vifaa vya gharama. Kwa hiyo labda napokwenda sehemu kwa ajili ya usalama wangu lazima niwe na cha moto kwa sababu na vifaa vya production vizito.
Lazima ni cha moto.
Si ndio ndugu yangu?
Sababu yako inafurahisha sana.
Kweli, kweli. Unajua iko hivi, anachokisema ni cha ukweli kabisa. Watu wanachukulia poa labda kwa sababu pengine maswali mengi, process ni ndefu sana. Lakini ukifuata utaratibu kwa maisha sasa hivi sio jambo la ajabu kuona pengine watu wengi wakimiliki hiyo kitu. Kwa sababu sasa hivi mtu kama unavyosema, umebeba kamera zako, unabeba vitu vya milioni 10 mgongoni, unatembea navyo, ni vitu vidogo lakini thamani yake ni hela nyingi sana.
Kamera, laptop ni kubwa.
Mtu akiondoka navyo hivyo akienda kuuza milioni 7, sasa unajilindaje na watu wa namna hiyo? Lakini kwangu mimi binafsi, mimi kweli na wish kuwa nayo. Na nafikiri nitakuwepo kwenye process ya kuipata, au sio? Kwa sababu kuna kila sababu nyingi za kunifanya niwe na kitu cha moto.
Okay.
Kwa sababu ya sometimes pia mambo yetu mengi sana. Unajua mimi sio mtu wa kuchanganyikana kujiassociate na watu sana, lakini you never know nani mbaya wako nani anakufuatilia muda mwingine.
Yeah.
Alafu mimi napenda sana sometimes kusafiri usiku, unajua. Yaani hata kama safari naenda zangu mikoani, imekaa pembeni mashine hapa.
Unakuwa nayo pembeni hapo.
Kwa hiyo na drive zangu usiku naenda mkoani home na nini. Unakumbuka kuna kipindi tukaenda Mtwara? Tukapata pancha sehemu moja Mtwara. Ndio mara ya kwanza tunaenda Mtwara. Ila je kuambiaga usiku hiyo.
Yeah.
Pabaya kweli pale.
Pabaya ni giza, unajua.
Kuna matukio kweli nakwambia hiyo sehemu.
Tumekuja kujua trip ya pili ndio kuna askari walitusimamisha pale wakatuambia nyie, yani hapa ni sehemu ambayo si wenyewe tushai kuvamiwa.
Pabaya.
Jamaa alikuwa anataka kupora silaha.
I say.
Yaani watu wameenda kuwavamia askari. Sasa jambo la masiara. Kwa tulifika pale kipindi hicho kwa kuna matukio haya mengi mengi sana. Tairi bahati mbaya ikawa imezingua.
Yeah.
Tumeshuka pale, naambia mdogo wangu vipi? Jamaa wangu ajui, hana idea kufungua tairi, hajui chochote. Anauliza tunafanyaje sasa hapa? Kaambia tulia nikuonyeshe. Kweli bwana, uzuri tulifika kuna pale pana kama barrier, kuna polisi pale. Kwa hiyo wale walitusaidia kidogo, wakatuambia wekeni pale pembeni, fix issue yenu afu muendelee na safari.
Okay.
Ndio pale kufungua tairi na nini, kubadilisha, weka spare tairi, safari. Sasa maeneo kama yale, imagine unakutana na tukio. Huwezi ukajihami, alafu mtu anakuja na silaha, wewe una chochote. Ndio utaanza kukumbuka kwamba kuna ulazima wa kumiliki vitu
Unaweza
Kwa hiyo hapo kama wote mnazo mnavichomoa zote.
kama hivyo.
Sasa inageuka movie hiyo.
yeah, hiyo ni vita hapo.
I see. Mimi kwa kweli si wish kumiliki silaha. Nataka nikuulize wewe mwana SnS hapa. Je, wewe unaungana na Esco na Chris kutaka kumiliki cha moto ama unayo tayari? Maana tunaona SnS wazito.
Yeah.
Unailinda vipi kwa mfano kama wewe una familia? Maana tumeshaona matukio mengine mtoto anachukua anakuwa anachezea anajiua, au sio? Kwa hiyo unailinda vipi, unaitunzaje?
Yeah.
Lakini wewe unafikiria pia kuwa nayo na kwa nini? Hebu tuambie kwenye sehemu hiyo ya comment. Juni 15 tukaweka story Amina afunguka mazito, adai ALIKIBA amekuwa akimtesa, kumdhalilisha na kumnyima talaka yake. Sasa hii hapa Amina aliandika baada ya ile issue ya jezi za zilikuwa ni za nini, timu gani ile na Niffer za Samakiba.
Ile mambo ya nilio. Ile foundation ile. Samakiba.
So zile picha walivyokuwa wamepiga na walipendeza mashallah, au sio?
Ile ilikuwa hatari.
Amina kule akasema kwamba jamaa anamnyima talaka yake. So huko juu kuna vingi zaidi kuhusiana na story yao, zitakuja. Juni 16 ALIKIBA amua kumuondoa Niffer baada ya Amina kudai anataka talaka ya huru. Kwa hiyo Amina, ALIKIBA akaona yaishe. Okay, kule baby mama akasha mind.
Mambo shako mazito.
Mambo yashakuwa mazito. Juni 17 mke wa ALIKIBA Amina arusha kijembe. Ni waoga pekee ndio huleta bunduki kwenye ugomvi wa ngumi. Wengi wakahisi kwamba ni yale yale kwa sababu timing kwa ni zile zile, siku moja baada ya Ali kuonekana na siku mbili. Juni 22 ALIKIBA ajibu kile alichoandika Amina, akasema tunaelewa wanawake kwa nini unakasirika, baadaye wanatulia. Hajawahi kumsema vibaya baby mama wake kabisa, very very smart.
Yeah, kabisa. Hata siku moja.
Huwa hataki kuingia kwenye back and forth naye. June 8 Amina arusha kijembe hiki baada ya ALIKIBA kuposti picha kwenye Threads akiwa na wanaye. Sasa hiki kijembe alirepost maneno ya mwanamke yuko kule nchini Marekani ambaye ni baby mama mchezaji maarufu sana wa kikapu, sasa hivi anacheza China au amekuwa ni NBA. Sasa yeye pia ana hiyo drama ya baby mama drama. Hiyo ujumbe huyu mwanamke aliandika. Sasa Aliandika baada ya huyu mcheza kikapu alijiposti video akiwa na mwanaye anamfundisha ngumi, anamfanyisha mazoezi, alafu mtoto kama amechoka balaa, ana keep going, anampush vile. Akaandika, "Not someone pretending to be a parent for one day of 365 for the cameras. Don't make Thursday to turn truth day." Kwa hiyo kwamba sio mtu yani kwamba huyu jamaa amegeuka kuwa mzazi siku moja katika siku 365 kwa ajili ya kamera. Kwa hiyo sasa hii ikawa imereflect kile kile kilichoendelea kwa Ali kuposti watoto wake, kwamba naye vile vile anajifanya baba kwa siku moja katika mwaka.
Baba bora.
Okay, so hiyo ikaenda hivyo. Juni 15 tukaweka hii hapa story. ALIKIBA alijibu dongo la Diamond kuhusu mapati mfululizo, amuita bwana mdogo Quavo. Sasa hapa ile story sasa ambayo nadhani biggest stories za mwaka huu 2023 ni back and forth ya Diamond pamoja na ALIKIBA. Sasa ilianza hapa and huwezi amini hii mapati mfululu ambavyo imegeuka kuwa msemo tayari. Mfululu. Kwa mfano DStv wana kampeni yao inaitwa Raha Mfululu, umeona sehemu nyingi sana. Kwa hiyo hii hapa Diamond yeye alikosea tu, alichapia. Lakini Ali akawa amechukua akaicapitalize, akawa anaielezea mfululu na ikageuka kuwa neno. Kwa hiyo tulianzia hapa na ndivyo ambavyo nakumbuka kwenye zile recaps zilizofanyika kipindi kile, nikawa nawauliza kwamba hivi ni Ali ndiye ambaye anaandika, na nyinyi bado mmeendelea kusema kwamba ni yeye, kwamba anaziandika hizi tweets hizi ama anaandikiwa na washikaji nani team.
Ni yeye yule.
Mimi naamini ni yeye kwa sababu unajua Ali hata kwenye interview zake mwangalie uongeaji wake. Ni mtu wa masiara sometimes, hayuko serious kivo. Alafu zingatia amekulia Kariakoo, si ndio? Kariakoo ambako tunajua watoto wa town kabisa wadaa wamezaliwa. Kwa hiyo kuna maneno mengi sana ya Kiswahili yameshayajua na nini, maneno yale ya mtaani ya kisela sela sana. Kwa hiyo sio ajabu pengine mimi kufikiria kwamba ALIKIBA ndo mtu ambaye yuko behind ya haya maneno. Kumbuka kipindi cha Sadala, Sadala ilienda muda mrefu sana mpaka watu wakaifanya kama ndo jina jipya la Diamond.
Yeah.
Ilikuwa mtu akitaka kumaddress Diamond anamzungumzia vibaya atamsema Sadala. Mashabiki nao Sadala.
Sadala. Afu jua wakati naelekea Arusha kuna sehemu njiani kuitwa kwa Sadala, si ni Moshi.
Yeah, ni maarufu. Yeah, kwa Sadala.
Kwa Sadala.
Yeah. So imekuja tena mambo ya mfululu, umegeuka kwa msemo. Kwa hiyo nafikiri ni Ali, mimi naamini yuko behind kwenye hii kitu. Siamini kama waga anaandikiwa.
Yeah, nahisi ni yeye.
Yeah.
So akamuita Quavo.
Baba mdogo Quavo.
Sasa nani zile style, kwa sababu hii story pia Nigeria wanao sana kuhusiana na Diamond.
Yeah.
Vile ambavyo akipiga zile grills mdomoni, akapiga cheni yake, miwani nyeusi na kofia zake. Je, anafanana na Burna Boy, anafanana na Quavo ama anafanana na Lil Jon?
Ah, pale Quavo pale.
Kati yao Quavo.
Quavo.
Nafikiri Quavo.
Quavo, eh?
Quavo.
Quavo ndo kidogo imeenda sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu
Yeah.
nafikiri rangi pia kidogo kuna uendano fulani. Yaani ukiangalia vibaya wakakupa kisogo wale wote wawili, utashindwa kuwa tofautisha kama huwajui.
Na kuchanganya.
Yaani kama, I mean, kama umesha hujaona sura wakakupa kisogo, unaweza ukashindwa kuwatambua pengine. Yes.
Hata mavazi meusi meusi yale.
Okay.
Mikoti mikoti ile.
Nafikiri Quavo kakaa zaidi.
Yeah. Then do you think yuko inspired na Quavo?
I don't know, sometimes unajua sio kitu kibaya kuwa inspired na mavazi, kwa sababu vitu vyote tumeletewa hivi.
Yeah.
Hakuna mtu amebuni kitu kipya, au sio?
Yeah.
So wabunifu wanatengeneza vitu ili vivaliwe. Kwa hivyo naye kuzaliwa anavaa hivyo. Alikuwa inspired pia na nafahamu, naweza nikasema kwa watu wengine ama madesigner tofauti tofauti. Kwa hiyo sio mbaya hata kama Diamond alikuwa inspired, which I believe pengine ilikuwa ni hivyo, kwa sababu ukiangalia kuna kipindi alikuwa anavaa sana hadi nywele nini dreads anavyoziweka vile vile. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kwenye industry ya muziki duniani kuona watu wako inspired kwa vitu fulani, ingawa inasemekana kwamba ni ya Quavo kwa sababu yeye ndo ali amplify. Ndo mtu naweza kusema ni miongoni mwa watu ambao waliipa umaarufu sana hiyo style ya uvaaji wake na nini, au sio? Yeye ameamua kuonekana hivyo.
Okay.
Kwa hiyo Diamond yeye naye amekuwa na style zake za nyingi za kuvaa. Miongoni mwao ndo hiyo nyingine imekuja kudondokea kwenye hii ambayo inaonekana kama ni ya Quavo.
Na kingine ni hiyo pia ni kazi ya Noel kama mvalishaji designer, kwa sababu pia kazi ni kukaa kufikiria kwamba msanii avae vipi apendeze.
Stylist wake.
So anaweza akamletea idea, bwana bosi, tukipiga nywele fulani za hivi, ukivaa hivi utapendeza. So analetewa na Noel, anapenda anavaa.
Okay.
Yeah.
Well, tutaongea zaidi fashion ya Diamond kwenye session yake inayomhusu. Julai 29 tukaandika ALIKIBA afunguka kuhusu msala wa Diamond kukopi nyimbo za Nigeria. Tunadhalilisha muziki wa Tanzania. Ilikuwa ni kile kipindi ambapo wa Nigeria walimshambulia kuhusiana na ule wimbo wa nini?
Enjoy, walianza kwenye enjoy.
Yes, ule wimbo wa Nigeria Spyro unaitwaje? Who is your guy?
Who is your guy?
Who is your guy? So akapiga dongo pale naye vile vile kwa sababu ilikuwa ni kicho kipindi ambacho wanajibizana. Julai 19 Diamond amchana ALIKIBA, mbona wameenda kudandia mapiano tena za kuandikiwa? So hiyo ikaendelea tena Julai 29 Diamond amchana ALIKIBA baada ya Zuchu kushika namba 1 trending. Umezidi sana kuandikiwa siku hizi. Alafu tukaenda Julai 20 ALIKIBA mjibu Diamond, ungeenda vocal training ili uache wivu na kugandamizia, roho inakufukuta.
Unajua kugandamizia? Kugandamizia ni kama kupiga, kuigilizia.
Yeah.
Kupiga chabo. Anyway, unajua kuna kitu ambacho nafikiri mwaka huu nimekinotice kwa Diamond na ALIKIBA naye.
Kugeuzia.
Beef yao toka 2010 kama mnakumbuka vizuri. Mpaka leo hii ipo, si ndio?
Yeah.
Ila mwaka huu imekuwa tofauti sana kwa sababu hakujawa na upande mmoja tu ambao unashambulia sana.
Kabisa kabisa.
Pande zote zimekuwa hivyo back to back zinaenda. ALIKIBA miaka yote hii alikuwa ni mtu ambaye hata itokee vipi atajibu mara moja tu, na akishajibu hivyo hajibu tena. Kimya inaweza ikapita hapo. Hata itokee chokochoko kama chochote kimesemwa na nini, alikuwa anakausha. Lakini mwaka huu unaona kaamua kwenda head to head na Diamond, weka niweke, weka jiwe na weka jiwe, ni andika nini nitakujibu. Yaani sio mtu ambaye anachelewesha sana mambo. Kwa hiyo nikiangalia kwa pande zote mbili, nafikiri Ali mwenyewe aligundua, unajua hii beef yao ina impact pia kwenye muziki wao na kwenye game pia, kwa sababu tunapata muda wa kuwazungumzia sana, which kibiashara kwao ni nzuri zaidi.
Yeah.
Miaka yote ambayo ALIKIBA, kuna watu pia walikuwa wanapita kwenye comments wanasema ALIKIBA amekuja kushtuka wakati kuna kucha. Mambo itakuwa kipindi kile uende nayo jino kwa jino yani.
Angechatuka mapema.
Ungejichetua mapema, sio sasa hivi na nini. Kwa hiyo baada ya kufanya hivi ameona impact pia, namna ambavyo mambo yake pia biashara yanasogea na muziki pia unakwenda na vitu vingine. Lakini kwa Diamond, I believe Diamond angeweza kusema akaachana na hii kushambuliana na ALIKIBA na pengine akaendelea na mambo yake mengine. Lakini sababu kubwa na yeye pia mwaka huu kupiga misumari mingi ni kutokana na issue iliyotokea hapa katikati yeye na Harmonize. Kama unafahamu vizuri, toka Harmonize ametoka WCB imekuwepo hiyo, kwa maana ya kwamba kuonekana kwamba kuna shida ipo kati yake na Diamond na nini, na imekuwa inatengenezwa hivyo na mashabiki pia nao wana amplify sana hiyo kitu. Kitu ambacho ilifika muda sa Diamond akawa kama hakipendi. Tukawa tunazungumza hapa kuna kipindi fulani kwamba Diamond ni kama kaacha tena kumjibu Harmonize, hata isemekane nini, anakausha kimya tu.
Yeah.
Alafu kwenye interview pia unaona sio mtu ambaye anaweza kumzungumzia tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa kama akawa anamkwepa hivi, au sio? Na mara nyingi akaanza kutengeneza sasa walau alinganishwe ama apambanishwe na Ali kwa sababu anamuona ni mkubwa mwenzake. Kwenye moja ya interview nafikiri kuna kitu ashai kuongea, akatolea mfano sijui wimbo wa Sumu. Akasema kuna watu wametoa album sijui nini hazijafanya vizuri walau ndugu yangu ALIKIBA, Utu, yes.
Utu, utu, utu. Utu.
Anampata hit song kwenye album yake The Only One King. Sasa unaona ile ilikuwa ni sarcasm kiukweli, kwa sababu kwenye The Only One King hakuna hit song moja, kuna hit songs nyingi tu, though Utu imefanya vizuri zaidi.
Yeah.
Lakini kwa nini aliamua kumwaddress ALIKIBA kwamba okay, hata kama watu watazungumza nimemsema Ali hata akijibu I'm okay with that. Lakini sio nimtaje Harmonize akijibu, unajua hii ni vita ambayo kama inamnufaisha yeye zaidi, inaweza ikaonekana hivyo. So nafikiri Diamond pia ameenjoy sana kipindi hiki kwa sababu haya maneno ya kucharuana mtandaoni, naye mwenyewe pia aliandika, akasema wanachangamsha game. Nafikiri ni interview sio alifanya.
Yeah. Yeah.
Akasema kwamba hii kitu inachangamsha game, si umeona watu wanazungumza mziki, kulilala na nini, muda mwingine anaamua kufanya vitu ili huku mambo yaende, au sio? So he is okay kushindanishwa na Ali na sio na msanii mwingine yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri pande zote mbili zimeenjoy zaidi bifu hii mwaka huu kuliko miaka mingine yote, kwa sababu hakukuwa na upande mmoja tu unashambulia. Pande zote mbili zilikuwa zinashambulia na haijawa personal sana kama ambavyo ilikuwa miaka ya nyuma.
Yeah, hakuwa na chuki sana. Yeah.
Huoni kama utani ulikuwa ni mwingi sana.
Utani ulikuwa mwingi.
Yaani unaona kabisa hawa wanashambuliana.
Yeah. Hata kama madongo yanauma, lakini hakukuwa na ule hasira kama kipindi kile.
Yes. Hasira. Yes, ni kama ile kuzodoana, lakini hakuna ile unaweza kusema watu sasa hivi wakiwa kwa chumba kimoja watazichapa no way.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri mwaka huu imekuwa ni ya kitofauti zaidi na miaka mingine yote iliyopita.
Yeah. It was fun. July 31.
Yeah.
No, 31. Yes. Diamond amchana vibaya ALIKIBA, amuita Malkia.
Habari yangu na ahadi ya Amina nadhani unayo. Sasa hapo sasa palipokuwa pazito kidogo. Ali hakujibu tena kuanzia hapo.
Yeah. Yeah, that was too much hata hivyo kwa Diamond naye alijua amekosea pale.
Hapo Ali hakujibu tena.
Aliamua kuzingua tu Diamond. Ile mradi tu. Aliamua kuzingua, kumuumiza, unajua.
Sasa hilo jibu hilo likaamsha zimwi lililolala Mombasa.
Amina.
Akaandikiwa demand notes aombe radhi.
Yeah.
Hawa jamaa wakajibu wakasema Amina, kwani Amina mmoja?
Amina wengi, wako wengi.
Na wanasheria wengi wanasema hamna kitu, hamna kesi hapo.
Yeah. Anyway, unajua wanasheria wa Amina walikuwa shallow sana. Ila kama wangekuwa smart tu ni kupoteza muda, lakini kama wangekuwa smart wangeamua tu kusumbuana basi waoneshane elimu na nini maisha yaende. I believe Diamond kama angepata Amina kama angepata mwanasheria ambaye yuko vizuri, walikuwa na kitu cha kumshika nacho Diamond. Kwa sababu wewe unagombana na Ali, si ndio? Umemtaja Amina, Amina kwa Ali ni nani? Si mkewe? Kwani haifahamiki hilo swala? Anyway, inawezekana tu ndio hivyo wanasheria watakuja na maujuzi yao hapa na nini.
Kisheria wengi walisema pale ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana yani kuipangua hata kama
Itakuwa ampate kibatala ile.
kupata mwanasheria mzuri. Sijui iliishia wapi kwa sababu wale jamaa waligoma tuombe radhi.
Yeah.
Kwanza hata nani yao ile ilikuwa iko shallow sana.
Sema
Ipi?
Ile statement yao walioitoa
Yeah, wapi okay.
upande wa Amina, majibu ya wanasheria wa Diamond ilikuwa noma sana. Yaani pale wanachomokea wapi? Yaani unajua jamaa walipiga misumari yote, unajihisi kama mpaka kama nimebugi hata kusema anamfungulia kesi huyu jamaa sijui niombe radhi.
Yeah.
Lakini tu nafikiri Amina labda kupata wanasheria wazuri.
mimi nilibidi nifuatilie kimya kimya nione itaishia wapi, lakini inasemekana kwamba issue ilikuwa ni kubwa. Issue ilikuwa ni kubwa. Watu walitafutana kwa kimya kimya, watu wakubwa bwana, vipi inakuwaje tena mambo kama yanatokea? So inaonekana walimaliza kimya kimya, na mtu aliniambia kwamba ile sina uhakika sana kile ambacho Mondi alikiandika, walizungumza kama msamaha, si uliombwa msamaha, yani unajua zile hizo za kimya kimya ambazo hazikutoka public, kwamba ziliisha ile kiutu uzima, watu walitafutana, yani issue ilikuwa ni kubwa kweli yani.
Kwa habari yaishe bwana.
Issue ilikuwa ni kubwa.
Okay. Ndio maana ikawa kimya sababu waliamaliza kitu uzima.
Ikawa ya kiutu uzima.
Sawa, so siku hiyo hiyo pia akaongeza akasema mdogo wako wa damu umeshindwa kumsaidia kufanikiwa kimuziki. Zuchu kakuadabisha. So ikaendelea hivyo. Julai 31 Amina alaani Diamond kumkosea heshima kwenye ugomvi wake na Alikiba amfananisha na mnyama. Julai 20 okay, hapa kapita vitu vingi tukaruka. Tukaingia kwenye drama za Ali zingine. Huyu ndio mrembo anayemtuhumu Alikiba kumtisha na kumnyanyasa baada ya kuwa na mahusiano naye. So Chris uliweka interview ambayo ulifanya naye hapa Madeleine, au sio?
Yeah.
Baada ya kulalamika kwamba Kiba akamchezea. Ehe. Alafu Septemba 29 Madeleine aweka chat zake na Alikiba, awajibu wanaomtukana kwa kuandika haya.
Yeah.
So alionyesha kweli kuna ile moja amepigwa picha Ali wamelala usingizi, wameuchapa usingizi. Ali kamkumbatia bibie na nini pale.
Yeah.
Watoto hawa.
Sema Madeleine kama hii kitu alishupalia sana hii.
Anyway, aitoa ngoma, aitoa
Sasa ngoma yule.
Kama alikazia sana.
ngoma. Okay, iko hivi, unajua kwa kilichotokea Madeline bado hafahamiki ikiivo Tanzania, ushaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama ilikuwa ni issue ambayo inaumiza upande mmoja, upande wa Alikiba kwa maana ya kumchafua, kwa Madeline ilikuwa ina manufaa. Yeye tu kuwepo kwenye hizi conversation na nini tayari ni faida kubwa sana kwake, au sio? Ndio kitu ambacho I believe alikuwa na takata, kama anasema sijui alikuwa anapambania wanawake sijui na nini, which hata sasa hivi ukimwambia ndo atasema ndio alichokuwa anakifanya kwamba unyanyasaji vitu kama hivyo, lakini at the end of the day kuwepo tu kwenye conversation kama hivi kuzungumzwa na nini na kipindi kile ilivyokuwa tayari ilikuwa ina faida kubwa sana kwake na hasara kubwa kwa Alikiba, au sio? Kwa hiyo alikuwa serious kwa maana ya kuaddress kile ambacho kimemkuta, lakini pia angeweza kuifanya hii kimya kimya huko labda whatever njia zozote zile ambazo angeamua kuchukua kuliko kuja kwenye public. Lakini sababu ya kuja, na ndio maana akatoa hadi ngoma pia, kwa sababu alijua ndo muda mzuri kwamba watu sasa hivi wamenipa attention, wananifuatilia, so acha niachie project yangu ili tuone mambo yanaweza kwendaje. Kwa hiyo nafikiri
Project ikoje? Ilienda vizuri lakini usikiliza ngoma Madeleine?
Kwa juu juu tu, hamna ngoma pale.
Na kawaida.
Unamchukulia serious kama mwanamuziki kweli?
Kawaida sana. Sijui labda ndugu yangu, mimi na kawaida.
No comment on that.
Mshikaji wake atanuniwa huyu.
Ngoma ya kawaida sana.
Actually, sidhani kama ni career, yani nikimwangalia yeye, the way akiwa anaongea naona ni dada anayejielewa sana, yani ana exposure, unaona.
Yeah. Sana sana. She's so smart.
Na mziki anaofanya ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
So I think kama angetaka kufanya mziki basi ingekuwa labda kina Vanessa vile alivyokuwa anafanya. Unajua Vanessa alikuwa ana uimbaji corporate, eh?
Yeah.
Yeah.
Anyway.
Lakini
Na anajua Vanessa.
Okay.
yeah.
Mimi niseme hivi, project yake ya kwanza sio project ambayo unaweza kusema unaanza nayo kwenye muziki kama uko serious. Project yake ya kwanza. Lakini I believe ana uwezo wa kubadilishwa akatengenezwa akawa vile ambavyo anataka. Kwa maana ya kama kuwa mwanamuziki akaja kuwa mwanamuziki mzuri, kwa sababu sasa hivi hana uongozi wowote, like hakuna coaches ambao wako nyuma wanaomtrain kama kumfundisha kuhusu muziki na nini. So kama angeweza kuwapata watu kama hao, akapata waandishi wazuri, maybe she got nice look, kwa maana ya muonekano, kuongea kwake umeshamsikia tayari namna ambavyo anajua kujielezea, yuko vizuri sana na nini.
Yeah. Hatari.
Lakini kama isingekuwa hivyo, namuona upande mwingine wa fashion pia angeweza kufanya na akatisha pia, au
Yeah.
Mi
Vizuri kabisa.
sio? Kwa hiyo nafikiri
Kwa ushauri wako ni?
kwa ushauri wangu mimi ni kwa malizia kwanza.
okay, ninachokifikiri ni kwamba ana vitu vingi vya kufanya mbali na huu muziki, kwa sababu muziki unajua ni stress, Ili kufanikisha kufika unapotaka, najua ndoto zake ni kubwa sana.
Yeah.
Inahitaji kwanza uwe na hela nyuma na uwe na watu pia. Sasa kupata hivi vitu vyote viwili kwa wakati mmoja sio jambo rahisi. Ndio utajikuta hivyo unaangukia kwenye mikono ya watu ambao sometimes anasema wanamtumia kama Ali. Maana sababu kubwa ya kuwa na AliKiba though ilikuwa ni mapenzi, lakini alishaahidiwa vitu vingi kwamba atasaidiwa kwenye muziki, watafanya wote ngoma na mambo kama hayo. Nadhani vilimuimpress pia yeye mwenyewe kuona kwamba wow, maybe naweza nikaanzisha career yangu hapa na ikaenda. Sasa changamoto ndo hizo, ukishindwa kupata vyote, watu na pesa, muziki hawezi kuwa chaguo sahihi sana kulifanya.
Yaani umeongea vizuri sana, watu, pesa. Na mimi ushauri wangu kwa mtu kama Madeline, unajua muziki wa sasa hivi ulivyo, biashara ya muziki imekuwa ni ngumu sana. Yaani ili upate nafasi watu wakusikie, kwanza uwe una kipaji kweli kweli.
Yeah.
Yaani uwe na kipaji, sio tu vile kwamba uwe unaimba kwa 30%, yani kwa kawaida. Ni ngumu sana kupata nafasi. Sikiza tu kama kina Yami, kuna yule Api Sitaki Marafiki. Ngoma yake alitoa tu imeenda yenyewe kwa sababu ya uwezo wa kuimba. So kwa uwezo wake na wasanii wengine, unapokuja katika biashara ya muziki inabidi uje kweli kweli. Kama una kipaji cha kawaida basi uwe na watu na pesa, uwekeze promo nyingi, yani uwashawishi watu wapende muziki wako, sio kipaji chako. Kwa sababu unaimba kawaida, hauvutii watu wengi sana. So tumia pesa na watu kutafuta hiyo nafasi. Kina Amba, kina Gigi walipata nafasi kwa sababu mambo mengi yalikuwa wanazungumzwa sana nini, ndio maana walivyoachia mangoma alienda. Haikuwa tu muziki peke yake, drama zilikuwa ni nyingi sana. So kibongo bongo hapa, kama hauna kipaji basi uwe na mambo mengi, yani kesho na hiki, kesho na kile, uzungumze sana, ngoma yako itaenda. Wengi mbona wamekuwa wasanii wakubwa, sio waimbaji wazuri, lakini kuna vitu vilisababisha wakawa wakubwa.
Ndio hivyo sasa, alikuwa anavitaka hivyo.
Sasa ndo kaja ile imekuja vibaya sana, ile
Hiyo ya kuumizwa.
Unajua alichokosea ni kwamba yani kama angekuwa nataka, mimi ningekuwa ni mtu wa kumshauri.
imekuja vibaya.
Kama ningekuwa nataka kutoboa kweli kweli, kipindi kile yuko na Ali, angeweza kuexpose mambo kipindi kile kile. Maybe hata kama wameachana sasa hivi, ana hizo clip na nini, memories zote anazo.
Bado penzi la moto.
Yeye angetengeneza watu waamini kwamba kuna mahusiano yanaendelea, kama ilivyo kwa Babi Cherry.
Yeah.
Watu waunganishe, wawe na question mark.
Watu wamuone kama yes, watu wa kumuita wifi wamuite wifi, yes, wanamchukia.
Wawe na interest. Sasa mashabiki wa Ali wanamchukia, maana anamharibia.
Yes.
Yeah.
Sasa kwa sababu there's no way unaweza kupambana na mashabiki wa AliKiba, wako wengi sana.
Yeah.
Kupambana nao ni kitu ambacho unajizika mwenyewe. Sasa yeye alichagua upande mbaya sana, kwa sababu kumwongelea Ali kwa ubaya kwa level yake yeye ni kama kujitafutia matatizo.
Yeah.
Sawa, utasema unapambania jamii sio na nini, lakini end of the day kama ulikuwa una plani ya kutaka watu wakuzingatie, wakufahamu, itakuwa uje katika njia ambayo Onyesha AliKiba in a positive way, au sio?
Yeah.
So wangeweza ku expose tu labda picha tu wako na Ali, vitu kama hivyo, details ndogo ndogo, siku hadi siku. Sisi tungeongea sana hapa na wengi sana kabisa.
Na angepata followers wengi sana. Chombo ya Ali hii nasikia.
Yeah, shemeji, wifi zingekuwa hapo nyingi sana hizo. Lakini sasa hivi unaona hater, watu wanamchukia sana wengi.
Yeah.
Na ukipita kwenye page yake interaction nafikiri imekuwa ni ndogo sana, kwa sababu like kuna wengine pia wameamua kupuuza kama kumpuuzia kutokana na hasira tu kwamba huyu labda unatafuta kiki, ndio zitakuja zile sasa.
Yeah.
Ila angeanza kwa hiyo approach ya kwamba picha labda nini, hata hakuna sio maswala tumeachana, hata kama walishaachanaga.
Yeah.
Wewe si una hizo kumbukumbu, video sijui ako na mama sijui amefanya fanya nini. Kuna ile video yake moja anaambia AliKiba sisi twende kamuone mama, sijui mama sijui nini, post vitu kama hivyo.
Yeah, hizo.
I'm telling you, angekuwa ni mtu ambaye amesogea sana sasa hivi. Yeah.
Na wewe makini na hawa watoto wa mjini hao.
Nani?
Mtu hawa mabinti wa mjini hao. Mtu pekee anakuona, anatamani kupitia wewe.
Yeah, ni kweli.
Waite kwako na kupiga picha hivyo, shauri yako.
Sasa mimi nileta mtoto pichani ni wewe.
Okay. Mimi nilikuwa nawaza ni kwamba nyimbo zake si ni kama anataka kuimba bongo flavor, local, si ndio? Local music.
Yeah. Yeah.
Udansi na madansa na nini hivyo. Yani kama Hamisa alivyokuwa anajaribu kufanya, si ndio? Unajua sasa hata hii ndio tatizo pia kwa Hamisa. Unajua Hamisa ni msichana mzuri, classy woman, urban woman, unaona mtu wa mjini. Unaangalia kama Tems kwa mfano, ana muziki anaofanya.
Mm-hmm. Mm.
Si unaona eh? Sasa wale wasichana wazuri wazuri ndio watakuwa wafanya nyimbo za aina hiyo.
Yeah.
Yaani mziki wa kimjini, wa town, Kiingereza kingi nini, yani kwendana hivyo.
Yeah.
Kwa sababu ndio yani hata audience yake itakuwa ni hao wakishua.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hao wasichana wazuri wazuri wenye exposure wakitaka kufanya local music, yani wawe na relevant hapa nyumbani, ni ngumu sana kwa sababu hawaendani, yani muonekano wake na muziki anaofanya ni vitu viwili tofauti.
Ni ngumu kidogo.
Yeah.
Lakini kama ambavyo ndio bana nasema Vanessa, wimbo aliofanya na nani unaitwaje ule? Nini? Na K unaitwaje ule?
Keyo.
About nini?
Oh,
But me si nini?
Nothing but you, eh?
nothing but you, something like that, nafikiri.
Yeah. Unaona ngoma la Kinyamwezi yani. Unaona V Money hivyo.
Yeah.
Sasa hawa kama Madeline au kama Hamisa alivyokuwa anataka kufanya ndio watakuwa wafanye hivyo.
Sasa Via na kipaji.
Yeah, so that's another thing.
Sasa Hamisa tena pale wetu ukinimiliki macho utopepesa unyayo utalamba nini sasa? Unyayo gani atalamba?
Lakini fahamu kwamba mbali na kusema Vanessa ana kipaji, kweli she's so talented. Nafahamu, unajua unafahamu story yake ya kuingia kwenye muziki. Ommy Dimpoz ni miongoni mwa watu ambao walimpush Vanessa afanye muziki.
Yeah, yes, yeah.
Yeah.
Muziki pengine haukuwa plan zake kubwa kihivyo.
Yeah, haikuwa target.
Lakini baada ya kuingia alijua jinsi gani ya kuwapatia watu kutokana na yeye alivyo, na watu wakamuelewa kiukweli.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kama unavyosema ni kitu cha ukweli kabisa kwamba ukitaka kuleta Uswahili basi uendane na
Na Uswahili,
Uenda nao.
Uswahili.
yeah.
Yeah.
Ila kama wewe muonekano wako kishua,
Sababu hata akiongea Kiswahili unaona kiko kime
anakitafutia sana. Yeah, so Madeline ukimsikiliza kama unavyosema Kiswahili ni cha kuvuta, cha kusearch sana.
Yeah. Sasa angekaa humo kwenye ushua.
At least, yeah.
Yeah, mbona Happy, I say Happy miongoni mwa talents noma sana kiukweli, ambazo
Yule.
Amazing.
Happy anachonifurahisha kiukweli, nimpe maua yake leo kwamba ana sound kama
Yule.
Wakishua.
wakishua lakini sio wakishua.
Lakini sio wakishua. Yeah.
Ushanielewa? Na ameweza hiyo. Unajua nikimsikiza Happy na napata picha ya wasanii kama Sia, naelewa vizuri.
Yeah.
Level zile pale.
Unique voice.
Yes. Ukienda Kenya pia kuna mtoto anaitwa Nikita Kering.
Hatari, hatari.
Sasa hao ndo akina Happy watu wa namna hiyo, unanielewa?
Yeah. Yes.
So Happy amejipata, na ndio maana unakuta ngoma zake alifanya zilipata watu wakaamua kuzisogeza, watu wakawa wana post, wanajirekodi, wanafanyaje, kwa sababu tayari ni muziki fulani ambao wakishua, ila hata kama yeye sio wakishua, lakini ameweza kutengeneza kwa muziki fulani na sound vizuri sana.
Yeah. Mm-hmm.
So I think ni vitu ambavyo watu inabidi wapewe elimu sometimes kuhusiana na muziki. Kweli kama unataka kutimiza ndoto yako kwenye muziki, tafuta wadau pia, waulize, washirikishe, like nini nifanye, mambo yaende.
Muziki una fitna. Fitna pia za kutosha mjini.
Yeah. So I hope Madeline akipata nafasi ya kusikia hivi ataelewa mwelekeo, kama anapenda muziki akae wapi.
Yeah.
Ule ushua ule auonyeshe kwenye muziki wake, akae umo umo.
Yeah, sure.
Yeah.
Watu watamuelewa.
Yeah, taua. Yeah.
Okay, Septemba 29 hiyo hiyo Amina ajibu kauli ya AliKiba kuwa mimi bado ni mume wa mtu kwa kuweka emoji ya matapishi. Alafu akaja kuendeleza zaidi kesho yake, Amina amuita AliKiba mchafu na asiye na staha. Mwijaku amvaa amwambia bora ningekutafunaga. Mwijaku alimwambia hivyo.
Ila mmoja nakumbuka.
Ila Jacoboy naye.
I say.
Sasa kwa sababu hata kama unanitetea shemeji yako, I mean, huwezi toa kauli kama hiyo. Yaani ulivuka mpaka.
Kabisa.
Sawa, uko upande wangu unamzodoa kwa sababu amenisema vibaya. But we can say something like that.
Yeah.
Unajua
Inanikumbusha kipindi kile ameadabishwa na Tanasha, eh? Alivyosemaga na mtoto na Tanasha sijui nini, ni mtoto Naseeb Junior alikuwa, eh?
Yeah, kesi hizo,
Nasib mtoto wake.
Akasema mtoto wake.
Nasib.
Akaitwa mpaka Kisutu, kesi ikawa kubwa sana na nini.
Ilikuwa msala ile.
Ilikuwa kesi ile.
Kesi kubwa sana.
Ile Mondi pale alikaa pale. Sema huwezi kufanya.
Sasa nasikia aliitwa kule. Hiyo nilisikia sema tu iliisha chini chini.
Yeah.
Ilikuwa ni kesi, Mondi alitia mzigo pale, mshenzi wewe. Atakamnyosha adabu, lakini ndio hivyo akamaliza tu kiutu uzima. So anarudia the same thing kwa Amina, though hajataka kuclarify kwamba alishawahi kutoka naye, lakini tu kusema kwamba ningejua ningekunyoshaga. Sio ningepita na wewe, ni kama kumdharau mtu ambaye alikuwa shemeji yako.
Hiyo kama amekosea heshima. Alimaindi sana, alimchana sana, akamuita mpaka mambo hayo kwamba nini wanaziita hizi rainbow na nini.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu pia Amina pia kwa kuchamba anajua.
Wewe si Mombasa.
Sema utuaga na kausha.
Anaamua tuku.
Lakini alimchana chana kidogo bwana Jaku pale.
Yeah. Kwa hiyo naona kama alikosea sana kiukweli, kwa sababu hata kama Amina angekuwa hajawahi kuolewa na ALIKIBA, yeye Mwijaku na ALIKIBA anatuaminisha kwamba wanaheshimiana sana.
Yeah. Hiyo heshima iko wapi?
Lakini kitendo kile tu cha kwamba ALIKIBA alishawahi kuwa na mahusiano na Amina, hata kama isingekuwa wameoa ama kupata watoto, Mwijaku itakuwa ni mheshimu. Yaani mimi leo hii siwezi nikafurahi huyu anakuja tu kummoku mwanamke ambaye labda niliachana naye.
Yeah, you can't say that.
Haikai sawa, unaelewa? Kwa sababu ni
Dharau.
Kumbe na mimi ningepita na wewe tu.
kunidhalilisha mimi pia. Yeah, umenielewa? Haikai sawa hiyo.
Ni kuwafedhesha wote wawili.
Kwa hiyo yeah.
Yeah.
Na unajua kingine ambacho nakiona, watu kama Mwijaku, mtu kama nani, Baba Levo, Doto Magari, watu ambao wanaonekana wanaongea sana. Yaani wakiamua kupigia promo kitu fulani, wanaongea hawa waongeaji. Sema sasa kuongea kwao kuna muda inapitiliza, wanajisahau sasa.
Yeah. Most of the time.
Kwamba kwa sababu tayari mimi naongea sana, watu wanapenda nikiwa naongea, napata ushawishi wa watu wengi kupitia kuongea. Wale jamaa wanapitiliza, waga wanajisahau. Kuna wakati ukuta anaongea Mwijaku mpaka unashangaa wewe unaongea vitu gani? Yaani unashinda wewe, unashindwa control baadhi ya vitu.
Hiyo confidence gani hiyo?
Wote wasikilize Baba Levo, Mwijaku, nani, waongeaji waongeaji.
Yeah.
Wanaongea wanapitiliza. Ni maana pia hata Mwijaku anaongea kitu kama hicho, unaona kabisa huyu jamaa vipi alifikiria. Na anasema ni msomi. Sawa, msomi, unaongea sana, kuna baadhi ya vitu lazima uchambue kwenye kuzungumza.
Unafanya censorship mwenyewe. Sawa, so hiyo ikaisha hivyo. Oktoba 11 ALIKIBA amhonga gari mrembo huyu, amfumania na kumwacha hawezi, ampost na kumuita love mapya. Hii nadhani alikuwa na tease project yake. Oktoba 12 ndo tukaanza kujua mambo mazito. ALIKIBA ajiachia kimahaba na mrembo Babi Cherry, amfanyia yacht party. Wa Marekani wanasema yori, inatakiwa useme ni wanaitamka yoti. Kuna mtu mmoja akaniambia, mwana SNS mmoja, Sky usiseme yachi, inatamkwa yoti.
Kama Rotimi Lorimi.
Loremi. Ah, no, hiyo sasa ni swaga. Lakini hii inaandikwa yatch, lakini inatamkwa yoti.
Yeah, okay. Yoti.
Lakini wa Marekani wanasema yori. Ndio maana hiyo Lil Yachi anaitwa Lil Yoli.
Okay.
Yani bwana, Lil Yoli.
Babi, unajua Babi Cherry bwana. Hivi nakumbuka tuenda Kigoma ile miaka 10 ya Diamond.
Alikuwepo huyo wa muda ule.
Alikuwepo kitambo sana yule.
Alikuwepo. Umeona?
Kitambo kwenye game.
Alikuwepo. Sasa tutafika pale Kigoma, watu wamechukua hoteli nini, na mwanangu tumeshuka, walifikia kwenye hoteli fulani hivi. Tukamkuta nje pale. Wakati huo bado mdogo mdogo hivi.
Hajulikani hivyo.
Alikuwepo.
Ukamwona mkapiga soga pale.
Tukachukua namba nini na mwanangu hapa.
Okay.
Niseme nisiseme. Lakini kipindi kile, tulia, kipindi kile hii haitaleta athari yoyote kwa sababu ulikuwa huna mahusiano na mwanamke wako wa sasa.
Tuendelee. Kweli najua ataona.
Ilikuwaje hiyo kipindi hicho?
Kijana wangu.
Najua ataona na sio hawezi kupost Instagram hii.
Usio karibu watu wakanuniwa huko mama.
Kijana alimuelewa Babi Cherry. Mimi kwanza, mimi ni mbaya sana kukumbuka watu.
Okay.
Yaani mimi naweza nikakuona alafu kama sio mshikaji, kama hatuna connection yoyote ile. Kesho nikikuona nishakusahau. Yaani kama tu kwenye halaiki ya watu nisikuzingatia nishamsahau. Huyu ndugu yangu alimuona yule dada kwa sababu mlikuwa kuna warembo wengi sana kwenye train. Umeona? So pita pita zake kamuona, sikaombaga namba wenyewe. Wakawa wanawasiliana, akawa ananisimulia, mimi nikasema huyu dada gani sikumuona. Tukatoka mpaka tumeenda tumerudi, sikumfahamu kabisa kwa sura.
Kuna siku tu kwa Hayati, kuna moja ya shughuli inatokea pale. Basi Babi alikuwa amealikwa pale, sijui kwa ni issue gani, sijui uzinduzi wa albamu ya Romy Jones, sijui muda ushapita hapo.
Muda umepita hapo.
Babi alikuwepo naye. So wakati tunatoka tunaenda zetu parking, tuchukue gari tuondoke, Babi naye akawa anashuka, anatoka nje, wageni tunajua anatoka toka hivi, kila mtu anaenda kwao.
Yeah.
Huyu ndo akaniambia unamkumbuka yule dada nilikuwa nakwambia? Ndio yule pale. Nikamwambia dada gani? Akaniambia kwenye train siku ile sijui ni nini. Kipindi hicho ashachukua namba, sijui iliishaje huko. Na nielewa, akasema ndo huyu. Sasa ilikuwa ni usiku, hata sura sikumzingatia vizuri. So baadaye baada ya kuja kulipuka issue ya Babi, kuna siku nataka kufanya story ya huyu mrembo Babi, nampigia wewe, unajua peji ya huyu bidada? Ndo akawa ananikumbusha, si ndo yule yule wa
Si ndio yule?
Yule yule.
Kigoma? Kwa hiyo ndugu yangu,
Kitambo. Asa si kwa tu ushikaji.
kwanza ilishaje kwenye namba?
Ushikaji tu.
Kwenye namba ikawaje?
Niko ushikaji tu.
Anakumbuka lakini leo ashakupotezea.
Haizi nikumbuka mimi. Hata kama ananikumbuka.
Ano, wewe uzuri wewe uko tayari, uko kwenye industry, kwa hiyo atakuheshimu.
Hata kama ananikumbuka, hawezi sema ananikumbuka.
Atakukataa.
Hawezi sema ananikumbuka, lazima atasema ananikumbuka.
Unaweza kuhonga AST baba. AST unayo?
Subutu.
Hapo ashakuwa parefu.
Maji
Maji marefu hayo.
Maji marefu hayo baba.
marefu hayo.
Kwanza.
Maji marefu.
Sasa hivi kijana ametulia, yuko safi, yuko swafi.
Yeah. Hivyo ni vitu vilishapita.
Kwani kwa sijatulia?
Sasa hivi ushakuwa committed. Yaani ushajua unatulia wapi.
Mimi nimetulia kitambo.
Usingizi wako sasa hivi unajulikana uko wapi.
Yeah, of course, yeah. Hawa kina Babi Cherry hawa walikuwa kizaazaa tu.
Au sio? Haya, Oktoba 21 Alikiba afunguka kuhusu show ya AFL kwa Mkapa, aeleza sababu ya kutoimba wimbo wa Simba. So actually kwenye ufunguzi wa African Football League Ali alipata bahati kubwa sana. Ama tuseme alistahili, alipata fursa ya kutumbuiza. Najua alipwa mpunga mrefu sana sababu hata kitita ambacho kombe hili limeandaliwa ilikuwa ni kitita kirefu.
Yeah.
Kwa hiyo naamini maokoto alikuwa mazito hapa.
Yeah. Ya kutosha.
Yes.
Kabisa.
Okay, so Novemba 22 Alikiba avunja ukimya kuhusu Harmonize, ajibu baada ya Konde kusema yeye hana tatizo naye. Novemba 25 Alikiba apagawa na single again ya Harmonize, aposti video akicheza wimbo huo, amtagi Konde ni love. So hii inadhihirisha kwamba hana shida na ilikuwa ni kipindi kile kwa sababu bosi wake ndio alikuwa kwenye beef naye, kwa hiyo hata wanaye mule mule. Sasa hivi Konde ana maisha yake, kwa hiyo hakuna hard feeling tena. Ndio maana aliweza hata kufanya hivyo na it's all good.
Yeah.
Na labda mbele ya safari unaweza ukasikia Konde ex Diamond, ex Alikiba, itakuwa
Featuring Alikiba.
Inawezekana kabisa.
balaa.
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu kwa mara ya kwanza naweza kusema Alikiba alivyopost na kumtaga Harmonize
Inawezekana kabisa.
Yeah.
ndio ikafanya niamini kwamba Alikiba akakunjua moyo. Kwa sababu hana noma tena.
Yeah, hana noma tena.
Unajua hata matukio yalitokea kipindi kile, video ile sijui amekutana kidimbu ya Harmonize kumkumbatia nyuma, bado ilikuwa haizungumzi side ya Alikiba kwa sababu ni Harmonize alifanya. Lakini kwa Ali mwenyewe kujirekodi wimbo akiwa yuko gym anacheza single again na kupost tena kumtaga Harmonize, inamaanisha kwamba jamaa hana noma tena. Kwa hiyo sitashangaa nikija kusikia collab wakati hao wawili, na naamini itakuwa ni miongoni mwa ngoma kubwa sana kwenye industry.
Sana sana sana.
Yeah.
Okay, sawa. Okay, tumalizie na Disemba 11 Alikiba atoa milioni 5 kwa ajili ya Professor J na taasisi yake wakumbatiana kwa upendo mkubwa. Musically, Ali huu umekuwa ni mwaka ambao amepiga sana vitu.
Noma.
Yeah. Yani na bado mimi naendelea kumsifu jamaa kwamba kwa umri kimuziki alionao mpaka sasa hivi bado anaendelea kunyooshana na damu changa.
Mfululu mfululu kweli.
Huyu mtu anastahili kupewa pongezi zake, au sio?
Sana.
Ndiyo.
Jamaa yuko vizuri.
Nafikiri kuna watu ni gifted, Yani iko given, yani wako hivyo, wamebarikiwa, unaelewa, kwa sababu anachokifanya Alikiba miaka karibia 20 sasa hivi kwenye industry ya muziki, lakini bado mpaka leo ana compete na hawa wasanii wa sasa hivi kina Marioo ambao hawana miaka mingi, kina Harmonize ambao hawana miaka mingi, wananyoshana mule mule.
Yeah.
Sasa hicho sio kitu ambacho unaweza ukakizoea sana kukiona kinatokea kwenye industry. Asilimia kubwa wasanii wengi miaka 10 kajitahidi sana. Baada ya hapo hata kama yupo hawezi kuwa katika ile level ambayo alikuwa nayo kipindi anaanza. Lakini Ali yuko hivyo, na uzuri ni kwamba ametengeneza fan base ambayo iko very loyal. Hata akisema leo hii kama arudi kwenye utaratibu wake kipindi kile anakaa kimya asitoe kazi, akija na jambo lolote lile linarudi kuwa kubwa kama kawaida. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo wachache tu waga wanabarikiwa. So ni nguvu za Mungu sometimes. Yeah.
Na katikati ameachia kazi mfululizo, yani ndani ya wiki mbili kazi kama tatu mbili.
Yeah. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba ishasema kwamba sio kama zamani. Naamini pia 2024 Kuna mengi tutawashuhudia. Unajua mwaka kama hivi unavyoanzaga unakuwaga slow kidogo, lakini kuna muda vitu vinalipuka na mambo mengi, na ndio maana
Yeah.
Yeah.
Ikifika mwezi wa 5 tu.
2023 hizi so far zote huwa zinakuwa zina vitu vingi sana.
Yeah.
Au sio?
Yeah, sure.
Well, so hiyo ilikuwa ni 2023 so far yake ALIKIBA. Asante sana kwa kuwa nasi hapa. Kitu gani ambacho kimekufurahisha hapa na kipi ambacho ungependa kuongea kuhusiana na ALIKIBA mwaka huu 2023? Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na Esco pamoja na Chris Favors. Tukutane kwenye episode nyingine tena ya star mwingine kujua kitu gani ambacho kimefanyika kwake mwaka huu.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.